Hey, shoes. Shoes. Kidogo, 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 kidogo.
Nini?
Kidogo, kidogo. Niko na maneno na wewe. Niko na maneno na wewe.
Maneno gani? Wewe ni wewe hukosi maneno barabarani.
Nasikia bibi yangu anakujanga kwako. Na wewe ndio unampatia advice mbaya sana. Ni vipi unaweza mwambia bibi yangu hawezi zaa tena? Ati asizae tena?
Alex, usiwahi nisimamisha njiani ukaniuliza maneno kama hayo ya kijinga. Wataka kuniambia?
Because mimi ndio tumeanza marriage na unaingilia.
Ulioa wewe ama ni mimi nilioa?
Mimi ndio nilioa.
Alafu unaniuliza maswali gani?
Msichana akaniambia Shush alimpatia advice nzuri sana ati nisizae tena because maisha ni ngumu.
Ha? Ungenifuata kwangu si kwa barabara.
Kumwambia maisha ni ngumu asizae watoto wengi inakuhusu na nini? Nini?
Kiza. Mwaka jana mimba. Hii mwaka mimba na sasa ana mimba nyingine, lakini uko na akili uchumi.
Hiyo ndio utamu wa ndoa. Yes. Unaenda wapi nataka kuongelesha? Unajua mimi nikasirika na kuweza kuwa mtu mwingine tofauti.
Ah, si ukasirishe nani? Kasirika nione.
Because mimi nataka kukua na generation yangu.
Nafikiria vile uchumi huko ama ni sauti tu watoto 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 watatu sasa utawalisha ni wewe mwenyewe huna kazi.
Niko na mamangu ataeleza hizo wajukuu wangu.
Ha? Siku zote bibi yako ni hodi hodi hodi, yani atakuwa nimpe sabuni, nimpe unga, kila kitu. Wewe uweke mimba, lakini mimi ndo mlezi wa watoto wako.
Mi hata hiyo mi si mtu mangi.
Una akili wewe? Na siku zingine usinisimamishe barabarani.
Lazima nikusomeze juu jana nilikuja kwako na sikukupata.
Uje ufanye nini?
Nikuulize mbona unapatia msichana advice kama hiyo? Because kama maisha ni ngumu, hii si kwako si kwangu.
Na kama humwezi achana naye. Si kumjaza mimba mtoto wenyewe, unamjaza mimba, unamjaza, utamlisha nini?
Na
Mchanga. Na kwangu sitaki, kwangu sitaki.
mamangu wako
Alex, sitaki bibi yako tena, maana naona nyinyi mtaniletea shida.
mimi nitampeleka ushago basi aende na zao huko. Kuzaa ndio raha ya ndoa. Sasa wewe
Eti?
kuzaa ndio raha ya ndoa. Sasa akizaa hata 1 year after 1 year ama after 3 months ama hata after 2 days inakuwa na nini?
Una wewe kichwa yako inakwambia sasa hii uchumi uko juu, ama ni kichwa yako inakwambia leo nitaenda nitafanya hivi ni nizae. Utazaa, utawalisha nini? Utawauza?
Hata Biblia wanasema wewe wacha watoto wakuje kwangu, watoto wataenda kwa Mungu waamlishe.
Amka wewe, maana nakuona umelala.
Mimi
Amka wewe na ujinga wako. Mimi mwanzo nilimwambia kama bwanako ni kila mwaka mtoto, kila mtoto aende achukue dawa hospitalini ameze ama afunge. Jinga wewe. Na siku zingine usinisimamishe, siku zingine usinisimamishe. Bibi humwezi, nimejua bibi humwezi. Unapelekea mamako, mamako yeye ndo alimoa mamake. Wewe kazi hutaki kwenda, mjengo hutaki, kila kitu hutaki, ni wewe kula ukila ho. Tabia gani lakini eh? Vijana siku hizi munapenda wanawake lakini kuwa majukumu hamtaki.
kama maisha ni ngumu, si kwako ni kwangu. Mimi ndio na struggle
Angalia vile utampa, na ni mara ya pili nakwambia, angalia azae.
Si ndio mbio mimi nimejua venye napanga vitu zangu. Ni vipi unamwambia maisha ni ngumu? Maisha kama ni ngumu, si mimi ndio najigharamia. Mimi ndio natoka asubuhi nifanye kazi. Siwezi kubali. Wewe endelea tu kusema vitu zako lakini siwezi kubali. Na hiyo kitu itafanya tukazi tu, yani tusipatane mahali popote.
Sitaki bibi yako.
Hiyo tu kitu tu.
Ah, utanifanya
Hiyo tu. Sijui hata nitakufanyia nini lakini sura yako sitaki kuona. Familia yangu wacha tu venye iko.
na chochote nitakachokiona katika maisha yangu, you are in for it. Yes. Hey, hey.
Na usiniuzie uoga tafadhali.
Niangalie. Ah, uoga gani? Eti sikuuzie uoga. Na wewe jaribu.
Kabisa.
Jaribu na wewe. Si utaki nikuuzie uoga. Jaribu. Ka ukijua hata huyo mtoto wa pili si wako na mjua hata babake mahali yuko. Si umewakisha moto. Hey, hey. Nitasambaza kila mahali. Niangalie vizuri sana. Eti unakuja, oh sijui nini bibi yangu, oh sijui nini bibi yangu. My friend. Hey, hey. Eh? Umesikia?
Ni sawa.
Uka ukijua bibi yako nitamtembeza hii, maana nimejua wewe mwanaume si mlezi. Ukila tayari mimba, ukila tayari mimba, katafute mjengo ujenge wewe.
Kwani utamu wa ndoa ni nini?
Ah, kwenda huko.
Si ni kuzaa?
Enda. Kwenda huko. Mwangalie. Hii.
Hello mom. Sawa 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 mom. Hey, hey. Bro, nimekasirika sana, nimekasirika.
Bwana.
Huyu mama ananiongelesha aje?
Na huyo mama shamzoea hapa mtaa.
Eh?
Mama shamzoea kwanza jirani yangu, kisirani yako nayo ndio utawezana.
Mimi ndio nitawezana na yeye. Hapana.
Mimi mtu hawezi niongelesha hivyo. Mimi ndio dawa yake.
Mwanzo kaa kani story zake. Bro, acha tu mimi niende.
Saa baridi basi.
Poa.
Shit. Mimi mwanamke ananiongelesha hivi.
Unafanya?
Uko na maswali wewe? Umekunywa chai?
Mm.
Hujakunywa chai?
Yes.
Kwa nini?
Hivyo tu.
Lakini na uzungu uzungu wenu nyinyi. Unataka nini kwani?
Nataka pesa matumizi.
Pesa matumizi? Sasa uko na matumizi gani? Wewe nawe saa zingine wacha nikae hapa hebu tu tuongee. Eti pesa za matumizi?
Pesa ya matumizi.
Unataka kununua nini?
I am a girl. I need money.
Si mafuta iko wewe.
Mimi sitaki kununua mafuta.
Sasa mulikuja hapa mnisumbue nyinyi. Mumeacha kule mamako yuko huko, babako yuko huko, alafu huko watakuja kunisumbua kwa nini?
Mimi sikusumbui, mimi nataka pesa.
Na Prince yuko wapi?
Amelala kwa ndani.
Wewe nenda kule ndani ukandete pochi yangu.
Pochi gani? Uko na pochi nyingi sana.
Na kuna kitu nataka kukwambia wewe. Unanisikia? Kaile tu akija nataka uwe macho. Ni mwizi kama nini?
Mwizi? Hey. Sasa hapo
Pesa zangu nikiweka anaiba. Kele tu mimi tangu aoleke kwa hii boma.
Sasa hiyo ni shida yako hiyo.
Sasa ni shida yangu yani mimi nataka uwe macho, akiingia jikoni uko naye.
Sasa wewe unajua watu wakiingia, si unawekanga pesa kwa pochi.
Sasa mimi nyinyi sina haja ya kuficha, lakini sasa yule nilikuwa naona pengine si mwizi, kumbe ni mwizi.
Hadi mimi naweza kuwa mwizi.
We nawe Salma. Fanya hivi, kele tu akiingia jikoni uko na yeye. Akirudi bedroom uko naye, asibebe vitu zetu.
Sawa.
Unanielewa? Sawa. Asifanye nini?
Asiibe.
Asiibe. Lakini wewe nawe msichana, saa zingine nakupenda. Aki wewe. Aya, sawa, wewe fanya hivi, atakuja sasa hivi. Nimemtuma mahali, atakuja sasa hivi. You be careful.
Sawa.
Ah, kwani unafanya nini huko?
Umerudi?
Eh.
Ehe, umeona?
Nimewapea.
Nokapia hiyo pesa.
Nimewapea, nimewapata tu hapo, wameuliza tu kwani uko wapi leo. Nikamwambia haujisikii vizuri.
Umefanya vizuri, maana saa zingine mimi unaenda pale unangoja watu.
Ah, uko na mshene wewe. Kula mshene tuna chai.
Mimi ndaacha shughuli zangu hapa, manyasi ziko hapa, chakula ng'ombe hawajapewa, sikutaka kwenda, niko na sababu. Umefanya vizuri.
Wako tu hapo. Wanapiga.
Lakini pesa wamepokea.
Nimewapea.
Ni sawa.
Haya.
Sasa wewe nenda tu.
Sawa, haina shida.
Wacha nishughulike hii, nipeane ng'ombe chakula, alafu ninakuja, sawa?
Sawa.
Haya.
Si unaenda kile tu. Aya. Safi tayari.
Run, oh, run, oh.
Jesus is Lord. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Apostle will hear of this.
70 years old man.
Ah ah. Shosh. We Shosh. Ah ah.
Nini?
Shida ni nini hapa? Mimi huyo mtoto simuelewi.
Hebu nishuke. Nyinyi mko na shida.
Ah ah, hebu kuja hapa.
Wacha nishuke.
Mumefanyana nini?
Tumeona tumefanyana nini? Hakuna kitu tumefanyana.
Nini?
Wewe uniambia kile tu ni mwizi nifuate mpaka bedroom.
Eh? Hey, mimi ni mwizi. Alisema.
Si alisema akikuwa pale. Pale alikuwa amekaa. Aliniambia ikiwezekana.
Yaani kumbe unanituma ndio kuja kuambia mtoto mimi ni mwizi.
Hapana.
Yaani wewe mama mwizi. Mbona kuniambia mimi nilikuibia nini? Nilikuibia nini? Nilikuibia nini? Nilikuibia nini? Yaani mtoto mdogo hivi ndio maana ananifanya fanya ujinga ujinga hivi ananifanyia.
Sasa nimekuambia saa ngapi mimi?
Unakataa, nilikuwa niambia huyu mtoto hawezi danganya, hawezi danganya.
Unaniambia pale.
Unaniambia mimi ni mwizi. Yaani mimi uniamini, unanituma na pesa, unanipea pesa na unanituma nazo alafu niamini. Mimi ni mwizi.
Tulia.
Mimi ni mwizi. Tulia nini unakiniita mwizi?
Sasa huyu si ni mtoto, yaani washikamane na mtoto wewe.
Hawezi danganya. Hawezi danganya hata siku moja. Hawezi danganya. Na hata nakumbuka ulimwambia kuwa umekaa pale.
Wewe.
Kwani anaweza danganya? Yaani mimi ni mwizi.
Si wewe.
Niliolewa hapo kuja kuniita mwizi, si ndio? Eh.
Salma, wewe utanigonganisha na huyu.
Yaani mimi nashindangu unatakanga aje?
Huyu mtoto tangu aje?
Hakuna, wacha kuwekelea mtoto. Mimi sijui natakanga aje. Nakupenda lakini hutaki kupendeka hata kidogo. Eh? Mimi ni mwizi, nimekuwa mwizi lini? Unanipea pesa zako unanituma nazo chama. Unaniita tena unarudi tena.
Mimi sijaongea.
Huyu mtoto amedanganya. Yaani hata mtu mkubwa una haya unadanganya tu vizuri. Unaanza kusema mtoto akusema na ulisema.
Salma. Salma.
Si ulisema pale. Wewe si uliniambia nimfuate ikiwezekana nimfuate mpaka kwa choo.
Mimi ni mwizi. Alifuata hadi choo. Sawa. Yaani unataka tuishi hivyo, si ndio?
Si hivyo.
Unataka tuishi hivyo, si ndio? Sawa. Wewe endelea kazi zako na wewe nifuate hadi bedroom hadi kwa choo.
Bado nitakuchapa.
Tutajua ni nani huku.
Bado nitakuchapa.
Waangalie.
Una nini?
Wewe si uliniambia nimfuate.
Sikukwambia uongee, sasa angalia.
Wewe si uliniambia nimfuate, sasa nisiongee aje na nitamfuata.
Nimekuambia mwangalie tu.
Ai.
Sasa angalia wewe.
Lakini bado utanipea pesa zangu za matumizi.
Sasa nitakupa vipi na ushaharibu hapa? Nilikuwa nakwambia mwangalie, siku hizi anaiba pesa. Wewe waja kumwambia sasa angalia.
Sasa kwani kumwangalia si bado ni kuongea?
Sasa kwa nini umeongea? Angalia sasa, huyu msichana ni kisirani. Ni moto huu. Sasa umewakisha moto, utauzima wewe. Angalia huyu.
Hii shida si yangu.
Ni ya nani?
Ni yako.
Wewe shosh. Wewe shosh.
Ni nini wewe?
Wewe toka, kuna bura. Toka.
Nini?
Kuna bura, toka nje.
Kuna bura ni nini sasa? Ona uko na mambo Niache kazi zangu, kuna nini? Saa zote tu nikusumbua shoshosho. Nini?
Si kaa pale, tutataka kuongea na wewe.
Alex.
Kaa pale. Sijakuja hapa kubembeleza watu.
Mimi ndo unaniambia hivyo.
Kwani naongea na nani? Kaa pale.
Yaani wewe kila siku unaema ni nini?
Ngoja. We hapa kwako si unakunywa chai? Si unaona TV?
Kwani ni nini?
Si unaoga?
Shida iko wapi?
Niambie hapa kwako si unafanya hizo vitu zote? Eh? Niambie. Si unafanya hizo?
Una shida gani wewe? Hebu niambie. Usiniweke hapa maana niko na kazi kule ndani.
Si unaona kama uduradi na kazi, si ndio?
Wacha niondoke kama.
Unaenda wapi kaa?
Sasa niambie unataka nini?
Sijakuja hapa kucheka.
Usinipandishe pressure, nimekwambia leo mimi sitaki kupandishwa pressure na mtu yoyote, niache bwana.
Hiyo ni sauri yako basi.
Mambo yako unaniambia mimi shauri yangu.
Eh.
Lakini una nini wewe Alex siku hizi?
Sina kitu lakini niauliza hizo vitu zote si unafanya.
Sasa nisifanye ndani kwangu? Kwa nini hutaki nifanye? Nisiangalie TV, nisioge, nisile kwa sababu gani?
Shosh, pastor yangu ameniambia umechukua nyota yangu. Wewe ndio uko na nyota yangu. Nataka nyota yangu. Niko serious. Kabla sijaamusha mababu zangu nataka nyota yangu mimi.
Alex, wewe usinichezee na usinipime.
Hapa leo hatujakuja kucheza.
Maana nitakuvuruga hata hutapenda.
Univuruge tu, univuruge tu, lakini ni lazima leo nitoke na nyota yangu mimi.
Sasa nikuulize, mimi nyota yako naichukua nikaifanyie nini?
Si ndio maana unaona TV, uko na TV, uko na unafanya kazi.
Kichwa chako iko sawa wewe? Unataka kunipandisha pressure sasa hii?
Si unaona kama leo mimi sicheki, leo mimi sicheki, mimi niko serious.
Sasa kama ucheki ndio nifanye nini mimi?
Niko serious, nataka nyota yangu. Ona uko unakaa kiti mpaka uko na kosoni ya kiti kukaa kwa unaweka mkono. Nataka nyota yangu. Mimi nimekuchukua vizuri, tunakuja tunacheka na wewe hapa Kumbe unachukua nyota yangu. Nataka nyota yangu shosha.
Sasa nyota yako nilichukua nikafanya nini?
Kabla sijaita mababu zangu, nataka nyota yangu.
Wewe. Wewe.
Okay, unadhani watu wanacheza?
Wewe.
Leo lazima unirudishie nyota yangu.
Kwa nyumba ya nani?
Lazima.
Kwa nyumba ya nani unapiga kelele kwa nyumba ya nani?
Hii nyumba inaweza pomoka juu nataka nyota yangu shosha. Leo sicheki.
Lakini una nini wewe?
Sina kitu.
Yaani leo uje hivi, kesho, yani kila siku ni vituko Alex. Nyota mimi nipeleke wapi?
Si umepeleka wapi ndio nataka kujua umepeleka.
Sasa nilichukua lini nyota yako? Wazimu wako utaipeleka nje. Mimi sitaki kuvurugwa Alex, mimi sitaki, niko na mambo mengi katika akili yangu.
Sitoki hapa, si nimekwambia. Hiyo nyota ikitoka utakuwa vizuri.
Na mimi nilikuwa na kazi zangu jikoni. Wewe waja na upuzi, wewe umechukua nyota, wewe pasta. Mimi naingiliana na wapi na vitu zako? Kwani tunaishi wote hapa?
Sijui. Sijui venye ulichukua nurudishe.
Hebu toka uende wewe.
Hapa sitoki, mimi sichezanga akili ya mtu.
Hebu toka uende.
Hapa sitoki, lazima unipatie nyota yangu. Hapa sitoki mimi leo.
Nimekwambia toka uende wewe.
Nataka tu unipatie nyota yangu.
Na nini wewe lakini?
Hakuna kitu niko nayo lakini nataka tu nyota yangu.
Wataka nyota?
Leo niko serious. Pastor wangu ameniambia vizuri.
Pasta gani?
Pastor wangu ameniambia vizuri.
Amekwambia nini?
Nikuje hapa serious nidai nyota yangu.
Wewe.
Nasema mama Mswahili ambaye mnakaa na yeye ndiye amekuna na nyota yako. Nataka nyota yangu. Leo sitoki hapa na sijeki na mtu. Niko serious. Nataka nyota yangu.
Na kama unaugua wazimu, ona mlango, toka uende kwako.
Sitoki bila nyota yangu.
Wewe ukinikasirisha wewe.
Sitoki bila nyota yangu shosho. Ukasirika hata mimi sasa hivi nimekasirika. Damu yangu sasa hivi imeanza kupanda panda panda panda. Nyota ndio nataka.
Wataka nyota?
Nataka nyota yangu, nyota yangu.
Ngoja nikakuchukulia jikoni.
Nataka nyota yangu. Pesa yangu huwezi danganya.
Ngoja mwanzo. Ngoja nikuletee hiyo nyota.
Leta nyota.
Haya, hebu nipishe. Nikuletee hiyo nyota. Wataka nyota wewe?
Nataka nyota yangu ulete.
Haya, ngoja nikakuchukulie. Si umeambiwa na pasta wako mimi nimechukua nyota.
Leta nyota yangu.
Haya, ngoja nikakuchukulie nyota.
Nadhani si utaniona, lazima urudishe nyota yangu ndio.
Una wazimu wewe. Wewe ni wazimu, unakusumba nini?
Leta nyota yangu.
Ningoje hapo naja.
Na kungoja, nataka tu nyota yangu. Hautaniona kwa maisha yako yote as long as unipatie nyota yangu.
Wewe wacha wazimu, wacha wazimu.
Sina wazimu, nataka tu nyota yangu mimi.
Mpuzi sana. Utaangalia kazi ya kufanya ama nikupata nani? Ah. Niambie yale maneno umeambiwa na huyo pasta sahi. Amekwambia nini?
Nyota yangu ati umechukua.
Mimi nichukue nyota yako.
Amesema hivyo.
Wewe uko mzima?
Niko mzima.
Hebu simama uende. Toka toka toka, sika karibu uso.
Na nyota yangu.
Wewe toka.
Nilikwambia na mlikuwa mnakataa. Mlikuwa mnakataa, si ni yeye ni huyu?
Nani?
Si huyu mwanamke ambaye nilikuwa nakwambia. Amefanya majui kila mtandao inamsema. Si ni huyu? Ke huyu.
Si huyu.
Ni huyu.
Ah, si yeye.
We, kila mtandao inasema ni huyu mwanamke. Ukienda Instagram yote ni huyu.
Si huyu. Yeah.
Ni nani kama si huyu?
Hii ni makeup, si yeye.
Sasa mgani basi?
Si yeye, ni huyu mwenye ako hapa huyu.
Wacha uongo.
Ni huyu.
Wacha uongo, si huyo.
Si uongo.
We mnapenda kubandika jina ya mtu vibaya. Huyu si huyu. Huyu ndio ya ukweli.
Wewe unapenda kupingana na ujui ukweli.
Hey, lazima ukubali ni huyu. Mimi ndio nasema.
Si yeye.
Sasa unashindana na mimi aje na hiyo nakwambia huyu msichana ametrend sana kwa mtandao.
Na wewe si yeye.
Ni huyu wewe nakwambia.
Si yeye.
Ni huyu.
Sasa mapenzi yenu mmepeleka hadi kwa miti.
Sikia mwingine, wewe nini nakuuma wewe?
Sasa mnafanya nini hapo?
Huu ni nini namsumbuanga lakini?
Na uko kwani mkenge waga wapi huyu?
Yaani wewe kwani tume
Mmekosa mahali pa kusimama kabisa, muone tumsimame hapo, si ndio?
Is it that's none of your business.
Exactly none of your business.
Hata kama nyinyi ni vienyeji si kwa miti jamani.
Kwani tumesimama kwenyu nje?
Yaani sasa hapo mkiumwa mtasemaje?
Sasa kwani tumesimama kwenyu nje? Tumesimama kwenyu nje.
Hapo mkiumwa mtasemaje?
Pilipili sio ile inakuashia nini? Hebu
Inakuashia nini?
Mtoke kwa fence ya wenyewe ndio msimame kwa hiyo yenu.
ni
Si yenu.
Mtoke kwa nyumba yenu ya mabati huko.
yenu, ni yenu. Kwani ni yenu?
Hebu mtoke hapo.
Ah, tutoke tuende wapi?
Hatutoki, hatutoki, hatutoki.
Mnafanya nini shwari?
Unafikiria nini?
Wenda. Kutoka lini kwenyu kukakuwa na fence kama hii?
Mko na ukienyeji lakini.
Enda ulie kwenu.
Yaani wewe bishana na vienyeji.
Ah, kwenda huko. Sasa huyu ni msichana wa wapi huyu?
Mimi simjui.
Ona venye anatembea. Hata hana kakitu. Ah, sasa huyu ni wa wapi?
Hebu muangalie.
Kwanza nilisikia story nyingine. Wewe ngoja mimi hapo nikuulize. Ngoja.
Awe ngoja, ngoja,
Story gani?
Ngoja.
ngoja.
Usinifuate mimi.
Ah, wewe ngoja hapo, ngoja.
We simama hapo.
Simama. Wewe simama hapo, simama hapo wewe. Tunakwambia usimame hapo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Babes ngoje.
Nini? Wewe simama hapo.
Sasa unaenda kumuuliza nini?
Unataka kuuliza story gani?
Story nilisikia.
Ulisikia story gani?
Wewe maneno unapeleka tu huku nje tu. Huh? Maneno umenuni kama journalism lakini ulisoma sales marketing. Wewe msichana, shida yako ni nini?
Maneno gani hiyo?
Shida yako ni nini?
Ni nini unaniuliza wewe?
Uhusiano ya kila mtu inakuhusu na nini?
Bibi yako ndo alikwambia?
Ah, nilisikia tu pale pengine nimekuja nikamuuliza.
Sasa juu unaniuliza inisaidie aje ama inakusaidia aje?
Nitaka kumsaidia ni mbona uhusiano ya kila mtu unaingiliana? Shida Si ndio?
Mimi niliingilia.
Mbona?
Nilimwambia niambie.
Uliingilia.
Nilimwambia niambie. Si nienda mdomo wake kubwa aliniambia. Hebu msinipe stress.
Babe, chapa mtu.
Mimi naweza mnyonga wewe.
We niache. Unanishika kama nani?
Chapa mtu.
Maneno yangu,
Na kama maneno inakuma si ni ya ukweli.
maneno yangu na maneno yangu.
Ah we. Hebu muendelee kukaa kule kwa manyasi zenu, wachane na mimi napita naenda.
We kwanza we ni wa wapi? Usiwahi nijaribu kuchezea na mimi.
Utafanya?
Keep my things secret.
Utafanya nini?
Mimi naweza kunyonga.
Ama unamtakanga, unamtakanga,
Si uninyonge sahi. Si
Muulize.
unamtakanga.
Muulize.
uninyonge.
Ngoja, kwani unamtakanga?
Muulize.
Anatakwa kuna nini ya kutakwa huyu?
Muulize. Huyu ako single ndio maana maneno ya watu anatembea nayo.
Single gani?
Anakosa.
Single wapi?
Try to kind uhusiano.
Sasa hata maybe ulikuwa unaenda kusimama huko ukapiga mdomo,
Hey.
Thank you very much, baby girl.
peane za wengine.
Exactly, sina kazi ya kufanya, naenda kusimama huko nipige mdomo.
Because you are desperate, you don't have anyone to make you busy.
Sasa yani umeoga utoke uende ukapige mshene.
Exactly, yes.
Instead uende utafute kazi usaidie watu wengine.
Nani alikwambia sina kazi? Ningekuwa nafanya hivi kama sina kazi.
Ujisaidie, ujisaidie. Uko na akili ndogo sana.
Eh? I am not a housewife, please.
Akili ndogo. Akili inafinya.
Hebu.
Housewife, heri mimi ni housewife.
Ni uwe huyu, ni uwe ama
Kwenda.
Niache.
Muone.
ni uwe.
Ua.
Nimeharibu pesa nikaenda nikanunua maharagwe, alafu unasema hakuna, mtakula hivyo hivyo.
Hapa hakuna mwenye ako na hawezi kula.
Msisumbue. Mtakula hivyo hivyo.
Hawezi kula.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kukula chakula huyu mama hapa.
Ah!
Hakuna hata kidogo.
Hebu kujeni nyinyi. Mimi sitarudi na hii chakula.
Msijaribu.
Sasa ni nani atakula hii chakula wewe? Ni nani?
Watoto wako.
Ah, kwenda huko.
Mimi sikuli. Thank you very much ndugu wangu. Wakuli.
Hebu fanya hivi. Mimi sikuli. Nilipe pesa yangu. Tafadhali. Nilipe pesa yangu.
Sikukwambia upike.
Nilipe. Nilipe, nilipe.
Niko na professional hapa, alisomea eh.
Alafu mko na nafasi ya kazi?
Kazi bado hakuna nafasi, huwezi pata Kenya sasa.
Nakwambia mimi sina hata kazi. Na watoto wananisumbua, sina hata kazi.
Hauna kazi.
Kama kuko na nafasi jamani, mnipatie.
Hapa kuna nafasi bado. Bado. Ikitokea nitakwambia.
Sawa basi. Asante.
Usha ashatu. Situme basi.
Sina.
Say. Hey!